Ujio wa kocha mpya wa Simba Sports Club Fadlu umekuwa kama ni neema kubwa sana kwa upande wa chama cha Simba Sports Club. Wadau mbalimbali wa soka hapa nchini Tanzania wamekuwa wakizungumzia kwa undani na kwa ukubwa zaidi kuhusiana na rekodi kubwa ambazo huyu kocha Fadlu Davids ameziweka huko alipotokea. Sasa kwa upande wa mashabiki wa Simba Sports Club wameonekana kuvutiwa namna ambavyo kikosi kilivyofumuliwa na kupangwa upya. Kocha huyu bwana, ukiangalia hata katika baadhi ya video clip ambazo zimekuwa zikitrend mitandaoni zinaonyesha jinsi ambavyo amekuwa akiwa train vizuri wachezaji kule kambini. Sasa unaambiwa au bwana kocha Fadlu yeye amekuja na mifumo yake mipya pamoja na miongozo yote ambayo atahakikisha kikosi cha Simba kinarudi katika mfumo na huenda kikawa kikubwa na kikali zaidi ya vikosi vyote ambavyo Simba imewahi kuvitengeneza kwa miaka ya huko nyuma. Hayo ndio maneno ya bwana Fadlu. Sasa baadhi ya viongozi wa Simba, mtu kama Mgunda ambaye amepisha nafasi hii kwa bwana Fadlu, yeye amefunguka na kudai kwamba kwa uzoefu wake wa soka mkubwa alionao na kwa matumaini makubwa na uelewa, lakini pia na kwa heshima kubwa ambayo ameipa timu yake ya Simba kwa muda mrefu, anaamini nafasi yake kuweza kuchukuliwa na Fadlu ni kama baraka pia kwake, kwa sababu anaamini kocha huyu mkuu wa sasa hivi ana mipango kazi na ana elimu kubwa sana kuhusiana na masuala mazima ya ukocha, lakini pia experience aliyokuwa nayo ni juu zaidi ya hata ya kwake. Hivyo basi ameamua kiroho safi na yeye kuridhika na kuona kwamba kocha huyu Fadlu ataenda kubadilisha mifumo, lakini pia na Simba ipate kwa ya moto sana. Sio tu hivyo, bali hata usajili mkubwa panga pangua pamoja na mibadilishano ya wachezaji ambayo imeweza kutokea ndani ya mawiki haya kadhaa imeonyesha dhahiri kwamba timu ya Simba Sports Club haitaki tena mchezo mchezo, imejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hachomoki mtu wala hatoki mtu. Basi wacha tuone pia Simba Day itakuwaje, kwani Simba wataenda kuonyesha na kuhakikisha kwamba safari hii hawako tena kimasiara masiara, kwamba zile mbwembwe pamoja na yale manjonjo yote ambayo yalikuwa yakizungumzwa kipindi hicho, porojo pamoja na sintofahamu ambazo mashabiki wa Simba walikuwa nazo vichwani mwao, sasa hivi wataonyesha kwamba wamekuwa kwa namna gani na kiasi gani ambavyo wanalijua soka na mafunzo kiasi gani ambayo wameyapitia, hivyo hawatafanya ajizi wala mzaha mzaha, na ni matumaini mazuri tu kwa wana Simba kwa sababu msemaji Ahmed Ali yeye amekazia na kudai kwamba ni fursa na ni wakati mzuri kwa wale wote mashabiki wa timu ya Simba kuweza kurejesha furaha yao na kuanza tena kunywa maji pamoja na soda, kwa sababu wao wenyewe pia ni muda mrefu sana wamekuwa na kiu kali sana ya kuona timu yao ya Simba ikiweza kupoteza michezo mbalimbali, lakini sasa hivi amewahakikishia kwamba mambo yote yako safi sawa sawia, hivyo basi wakae kwa kutulia kwa kusubiri matokeo mazuri ya timu ya Simba Sports Club. Sasa wewe kama mshabiki unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kushare pamoja na kusubscribe ili usipitwe na habari za kimichezo kama hizi kila siku.